Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Najua ndio ukiroho huo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa down tena, tumekuwa chini tena. Ukizungumzia hela. Ukizungumzia hela, mshiko. Sisi waandishi wa habari watu tunaita mshiko. Ukizungumzia mshiko. Kwa mara nyingine tena nawasalimia katika jina la Yesu. Leo niko kiroho kidogo. Sasa nashangaa wenzangu hamnirespondi vizuri. Kwa mara nyingine tena nawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mzee mmoja anaitwa Yakobo. Sasa sio Yakobo wa kwenye Biblia. Huyu bwana Yakobo alikuwa na watoto watatu. Mtoto mmoja anaitwa Baraka, mwingine anaitwa Tumaini na mwingine anaitwa Neema. Baraka, Tumaini na Neema walikuwa ni watoto wa mzee Yakobo. Yakobo akawaagiza watoto wake kwamba jamani, nataka tumjengee Mungu nyumba. Na hawa watoto walikuwa wana vitu ambavyo kwavyo ndio ilionekana ni karama yao, ndio ilionekana ni huduma yao, ndio ilionekana ni possession yao, ni vitu ambavyo wanavimiliki. Baraka alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hivyo Bwana Yakobo aliposema, Baraka akasema okay, mimi nitaenda kuuza nilivyo navyo ninunue dhahabu, ili hiyo dhahabu ije itumike katika nakshi na mambo mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Tumaini yeye alikuwa ni mzungumzaji mzuri, akasema mimi nitakwenda kuorganize watu waje ili waweze kumjengea Mungu. Neema akasema mimi nitajitolea, nitabeba kokoto, nitabeba maji, nitabeba tofali, tuje tumjengee Mungu nyumba. Na kwa pamoja wakamjengea Mungu nyumba. Sasa kabla ya hawa wengine hawajajiunga kumjengea Mungu nyumba, Baraka alidhani kwa dhahabu yake, kwa pesa yake, yeye peke yake angeweza kufanikisha hilo. Kwa alivyoleta dhahabu, hapakuwa na mtu yoyote mwenye kutumia ujuzi wake kwa ajili ya kutengeneza nakshi mbalimbali mle kanisani. Kwa dhahabu ilikaa pale pale, haina thamani yoyote, japo ina thamani. Baraka amini Tumaini, yeye akakimbia akapiga mbiu huku, alidhani akipiga mbiu huku na kule akiita watu watakuja kujenga. Alifanikiwa akawashawishi watu wakaja, lakini hakukuwa na chochote kilichofanyika kwa sababu walikuja tu wakasimama wakatizama. Dhahabu ipo, watu wapo, hakuna kilichofanyika katika kumjengea nyumba Mungu. Neema akatokeza akasema mimi tashika tofali, tashika kapu. Akajitolea yeye kwa nguvu zake. Hakuwa na dhahabu, hakuwa na uwezo wa kushawishi watu kuja, lakini kupitia yeye kubeba na kwenda, watu wakaona ala, kumbe tunaweza tukafanya. Wakajitokeza watu wakaanza kubeba, wakajitokeza mafundi wakaanza kujenga, wakajitokeza wenye utaalamu wa kutengeneza nakshi mbalimbali, wakaweza kutengeneza nakshi mbalimbali na jengo likasimama lenye kujitukuza. Sema amen. Yakobo aliwafundisha nini watoto wake? Katika kumjengea Mungu tunategemeana. Sema amen. Katika kumjengea Mungu nyumba tunategemeana. Ndani ya kanisa kuna watu wana vipawa na vipaji mbalimbali. Ndani ya kanisa tuna watu wenye hela zao, wenye hela zao na wasio na hela zao, lakini wana hela zao. Mmenisoma hapo eh? Tuna watu wenye hela zao, wenye hela zao na wasio na hela zao, lakini wana hela zao. Mmenisoma vizuri? Wako ndani ya kanisa. Kwa pamoja kuna watu wenye hekima, kuna watu wenye busara.
Kuna watu mbumbumbu, lakini ni mbumbumbu, lakini wanajua nini wanafanya. Sijui unanielewa? Yaani kuna mtu unaweza ukamuona ukamuona ni mbumbumbu, lakini Mungu anajua huyo sio mbumbumbu, kuna kitu anakifanya, na umbumbumbu wake unauona kuna kitu anakifanya ndani ya kanisa. Kwa hivyo tunategemeana. Ukiniona mimi mbumbumbu na mbumbumbu wangu kuna vimbumbumbu na vifanya ndani ya kanisa, na Mungu anafurahia na hivyo vimbumbumbu. Sema amen. Tunategemeana kama watoto wa Yakobo walivyotegemeana na kuweza kulijenga kanisa. Sasa kuna vitu nataka tujifunze leo. Siku ya leo tuna somo linasema kumjengea Mungu nyumba. Kama unaandika kumjengea Mungu nyumba, andika tena kwa herufi kubwa. Kama unaandika, andika kumjengea Mungu nyumba. Huu ni wito wa sisi kujitolea kwa moyo na akili zetu na nguvu zetu zote tuweze kumjengea Mungu nyumba. Nitajitahidi nifundishe tu vizuri leo na tutaenda sambamba. Kuna maandiko manne ambayo tutaenda kuiangalia. Nataka uyaandike kabisa ili tukianza kupita tunapita. Kuna mengine hatutayasoma, yako kwenye kitabu cha Nehemia, mengi hatutayasoma, lakini tutakuwa tunapita tunaelezana pakoje. Hagai 1, amini sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Tutaisoma hiyo. Alafu umeiandika Hagai sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Alafu tutasoma Marko sura ya 12 mstari wa 30. Marko sura ya 12 mstari wa 30. Alafu tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Alafu kifungu cha mwisho ambacho tutakisoma kinatoka katika kitabu cha Nehemia 4 mstari wa 6. Nehemia 4 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaposema kuijenga nyumba ya Mungu ni zaidi ya kujenga jengo. Tunaposema kuijenga nyumba ya Mungu ni zaidi ya kujenga mwili wa Kristo. Tunaposema kuijenga nyumba ya Mungu tunamaanisha ufalme wa kiungu kuenea mahali ambapo tupo. Tunaposema kuijenga ya Mungu, kuijenga nyumba ya Mungu ni kuhakikisha tunafanya vyovyote tuwezavyo ili uweza wa kiungu, ili nguvu ya kiungu, ili uungu wa kiungu uweze kudhihirika katikati ya mahali tulipo. Popote utakapokuwa una uwezo wa kuijenga nyumba ya Mungu. Sasa Mungu ametuwezesha, tupo Kibaha, tupo Kilimahewa. Mwenyezi Mungu ametuleta hapa Kilimahewa kwa makusudi maalum, kwa ajili ya kujenga ufalme wake, kwa ajili ya kuitisha ukuu wa kiungu hapa Kilimahewa. Kupitia sisi Mungu aweze kujitukuza, kupitia sisi Mungu aweze kukimbiliwa. Unapojenga nyumba ya Mungu, unajenga mahali ambapo ni makimbilio, watu kukimbilia, wenye shida kukimbilia, wenye matatizo kukimbilia, wenye magonjwa kukimbilia, waliokata tamaa kukimbilia. Bwana asifiwe sana. Sasa hatumaanishi tu jengo, si jengo limeshajengwa. Kama jengo limeshajengwa, tunajenga nini sasa? Haleluya. Si jengo tunalo, si lina kila kitu. Tunazungumza, si lina kila kitu kinachohitajika, si lina vyombo vya muziki, si wengine hawana, lakini hapa si vipo tena, vimekamilika, vingine havina hata wapigaji. Si tumekamilika? Si tuna kanisa? Tunajenga nini sasa? Tunajenga nini? Kwa nini tujenge? Kuta zilishajengwa, jengo limekamilika. Linaweza likawa lina vitu kadha wa kadha havijakamilika, lakini limekamilika. Kwa Mungu ametuweka hapa kwa makusudi makamilifu. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Na popote ulipo, hata wewe unayenitizama na kunisikiliza, popote ulipo, Mungu amekuweka hapo kwa makusudi makamilifu. Haikuwa bahati mbaya, si kwa plani zako, si kwa mipango yako. Popote ulipo, haupo kwa bahati mbaya. Mungu amekuweka hapo kwa makusudi makamilifu ili kuijenga nyumba yake, ili ufalme wake uweze kukua, ili ufalme wake uweze kuenea, kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ninaomba sasa tuisome Hagai. Nitaisoma tayari niko nayo hapa. Hagai 1 mstari wa 7 mpaka wa 8. Unaweza ukasoma pamoja nami. Sasa ikawa nasoma tafsiri ambayo sio, ukasoma pamoja nami. Biblia inasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitapendezwa nayo, nami nitaheshimiwa, asema Bwana. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mkisha zitafakari njia zenu, pandeni milimani. Huko milimani mkipanda, mkalete miti. Hiyo miti ni kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana. Na ukishaijenga nyumba ya Bwana, yeye anapendezwa nayo. Akipendezwa nayo, Biblia inasema na yeye ataheshimiwa, asema Bwana. Ni maneno ya Hagai yaliyoandikwa wakati wana wa Israeli wakirudi kutoka uhamishoni, walikokuwa wamekwenda uhamishoni Babeli, ambao sasa hivi ni Iraq. Wakiwa huko, kuna baadhi wakawa wamerudi Yerusalemu, lakini wamerudi hawakuwa na vipaumbele vyovyote vya kuijenga nyumba ya Bwana, kujenga hekalu la Bwana. Vipaumbele vyao vilikuwa ni kuiangalia maisha ya. Kumbuka, wametoka utumwani. Ngoja niwaambie kitu, mnaweza usijue nini maana ya mtu kutoka utumwani. Wangapi wetu wamewahi kuhudhuria mahakamani wakaona mtu anaachiwa huru kutokana na kesi kadhaa? Okay, tuko wachache. Mara nyingi mtu akiachiliwa kwamba yuko huru, huwa anatoka anakimbia, hageuki nyuma. Kwa nini? Anajua saa ingine hakimu asija akasema, nilisahau, urudi. Kwa hiyo anatoka mbio mara zote. Ukihudhuria mahakamani mara zote, labda mtu huyu alisota sana. Juzi hapa kuna watu waliachiwa, walikuwa na kesi ya mauaji, vijana wanne wamesota ndani miaka 4. Tena wana bahati, wamshukuru Mungu. Kuna watu wako kule wana kesi za mauaji, wana miaka karibia hata 20 hazijatolewa hukumu. Hukumu ikatoka kwa haraka, wakaachiwa huru. Walipoachiwa huru walipata furaha, kwa sababu wanakumbuka namna walivyo kuwa ndani, mateso waliyoyapata, kutokuwa na uhuru wao wenyewe. Mimi sijawekwa ndani na sitaki kuwekwa ndani, japokuwa siogopi kuwekwa ndani, ila sipendi kuwekwa ndani, na naamini Mungu sitawekwa ndani, Bwana atanitetea, sitawekwa ndani. Lakini ikitokea nikawekwa ndani, bado yeye Mungu atakuwa pamoja na nani? Na mimi. Bwana atusaidie sana. Kwa hawa walipotolewa, walipotoka Babylon utumwani, Wanakuja kwenye ardhi yao wenyewe. Kipaumbele chao kilikuwa ni kuyajenga maisha yao, kufurahia matunda ya nchi, kuondokana na zile adha walizozipata, misukosuko walioipata, kudhihakiwa walikokupata, kudharauliwa walikokupata. Sasa waishi kama wao. Wakasahau kuijenga nyumba ya Bwana. Kila mtu anaangalia mambo yake. Nina watoto watano, nimekuja kwenye nchi yangu, sasa inabidi nitafute shamba, nilime, nipate mazao ya kuhudumia familia yangu. Kila mtu ana wazo lake. Huyu ngoja nitafute vibarua, nifanye kazi, nilishe familia yangu. Kila mtu ana jambo lake ambalo sio baya, sio dhambi. Kwa sababu Biblia inasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiye. Yaani mpagani wa kawaida kwa Mungu ni mzuri kuliko unayejiita umeokoka alafu utunzi familia yako. Tuna wababa tumeacha majukumu yetu. Ngoja nisimame, maana hapa wababa ni wachache. Tuna wababa tumeacha majukumu yetu ya kuwa vichwa wa nyumba, ya kuwa vichwa wa familia, ya kuwa watoaji, wapaji, Kiswahili ndio ni sawa sawa, eh? Wapaji wa familia, kazi tumewachia wake zetu. Alafu sisi tunakaa tunakunja nne ya tano tunamwachia barozi wa nyumba kumi kumi. Alafu tunajisifu sisi vidume. Lakini ndivyo inavyopasa kuwa. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa hivyo hawa wababa waliotoka utumwani wakaanza kuangalia namna gani wataestablish familia ambazo zimekamilika, familia zenye hifadhi bora ya chakula, familia zenye hifadhi ya kila kitu, zenye utoshelevu. Lakini wakasahau. Na ndivyo tunavyofanya sasa makanisani. Tumesahau kumjengea nyumba Mungu. Tunaangalia nafsi zetu, tunaangalia hali zetu, tunaangalia uduni wetu kama sababu ya kuto kumjengea Mungu nyumba. Ah, mimi bwana nina kidogo, mimi siwezi. Sasa nikitoa hiki kidogo itakuwaje? Watoto wangu, unajifariji na maandiko, asiye watunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa hiki kidogo ninunue chakula cha nyumbani. Si vibaya kununua chakula cha nyumbani. Ubaya ni nini? Ubaya priority yako ni nini? Kipaumbele chako ni nini? Kipaumbele chako ni kipi? Si vibaya kuwanunulia watoto chakula, si vibaya. Kipaumbele chako ni nini? Yule bwana yule alikuwa ni Elia na yule mama mjane. Njaa kali, mama akapoteza matumaini. Anasema sasa ni wakati wa mimi kumalizia hiki kiunga kidogo kilichobaki, tule tufe na wanangu, tule tufe, sio tule tuishi. Alishakata tamaa, amefanya kukata tamaa kwa niaba hata ya watoto, wakati watoto hawajakata hata tamaa. Tule tufe. Kisha akamwambia hamna shida, mtakula mtakufa. Yaani haikuandikwa kwenye Biblia, najaribu kuassume mazungumzo yalikuwa hivyo. Ah, haina shida, kama kula mfe mtakufa. Of course binadamu, kwani tunaishi milele duniani? Si tutakufa? Si tunakula alafu si tunakuja tunakufa baadaye, si ndio? Ambia hamna shida. Najaribu kuisoma hiyo hapo. Mtumishi anaambia ndio, kufa utakufa, japokuwa sio sasa, ila kufa utafanyaje? Utakufa. Ila kwanza kabla hayo yote nitengenezee mimi. Kipaumbele chako ni nini? Haleluya. Nitengenezee mimi huo mkate nile. Mama akaona kumbe kipaumbele changu kilikuwa ni kufa, kumbe sivyo.
Akalitii neno la Bwana. Unajua sio rahisi. Unajua sio rahisi kwa mtu ambaye hajawahi kupitia ugumu, haioni kama si rahisi. Ila kwa mtu aliyewahi kupitia ugumu anajua nini namaanisha nikisema sio rahisi. Binadamu tumeumbwa na roho ya ubinafsi, kwa maana ya kujipendelea. Sasa sijui tumeumbwa nayo ama sijui tumekuwa nayo, nadhani tumekuwa nayo, sijui vyovyote vile, yani ni nafsi yangu, tuna ule umimi mwingi. Sasa sio dhambi kuwa na umimi, lakini priority, kipaumbele chako ni nini? Ndio maana kwenye lugha ya Kiingereza nikiwa nazungumza jambo kuhusiana Pasco na mimi, sisi Kiswahili uone ubinafsi huko mpaka kwenye lugha ya Kiswahili utasikia mimi na Pasco tulikwenda, au mimi na Pasco tumepanga kwenda mjini. Kiingereza wanasema Pasco na mimi, sio maana wanasema Pasco na mimi tutakwenda mjini. Pasco na mimi tumepanga kwenda mjini. Kiswahili chetu mimi na Pasco, mazungumzo yetu si ndio hivyo? Siku zote tunasema mimi, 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 tumejaa umimi, umimi, umimi. Na kwa kuwa maneno yetu yanaumba, kwa hiyo tumekuwa ni mimi, ni mimi na familia yangu, ni mimi na watoto wangu, ni mimi na hivi. Niulize swali, usinijibu. Ni wangapi ambao walikuwa kwenye wakati wana kitu kidogo mkononi na hawana kingine, alafu akatokea mwenye uhitaji akikiomba hicho hicho kitu kidogo ulicho nacho mkononi, alafu wewe ukampatia? Usinijibu, sijasema unijibu. Alafu wewe ukampatia. Unajua kuna mtu mwingine anaomba sijui ni hekima, sijui ni nini, hakwambia na shida umsaidie, lakini anakuelezea tatizo, alafu moyoni huku unashuhudiwa una uwezo wa kufanyaje kulitatua, alafu wengine huwa tunagoma. Nilichotaka kuzungumza hapo ni nini? Je, tunayatanguliza mahitaji yetu kuliko ya wengine? Tunajiona sisi tunatakiwa tufanikiwe kuliko, of course tunatakiwa tufanikiwe kuliko wengine. Lakini priority yetu, vipaumbele vyetu ni vipi katika kujenga ufalme wa Mungu? Kumbuka Baraka alileta dhahabu, Tumaini akashawishi watu, Neema akaingia kubeba, wakajenga. Tuko tayari kuzuia muda wetu wa kufanya mambo yetu, huo muda tukautoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu? Kipaumbele chetu ni kipi kwenye muda? Muda huo ndio tunaangalia wa kuangalia vitu vingine vinavyotuhusu sisi, si kumhusu Mungu. Tumetolewa. Sasa msije mkasema tumepanga. Mimi nimeshangaa tu, hata hajaniambia kama atakuja kuzungumza hayo ya sadaka na nini, lakini mimi ujumbe nimeutengeneza toka last week. Tumeonyeshwa mapato na matumizi ya kanisa. Hii ni kote, hata wanaonitazama kule. Mara nyingi mapato makanisani kwetu ni machache ukikompea, ukilinganisha na matumizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa wachoyo, tumekuwa wanyimi, tumekuwa wezi. Biblia inasema wasiomtolea Mungu sadaka, amini mafungu yao ya 10, ni wezi kama wezi wengine. In fact tunapaswa tukisikia huko mtaani wanasema mwizi mwizi, tukae chonjo na sisi tugeuke, natajwa mimi au anatajwa mwizi mwingine, kwa sababu na mimi ni mwizi tu kama jizi jingine. Leo siwaoni, mtanisamee. Ni jambazi tu kama jambazi jingine. Lidiki hilo. Unajua ninapozungumza hapa nazungumza na mimi, msije mkasema tu nawasema, ndio maana natumia wingi. Niko sehemu mwizi mwizi mwizi, msije nikawa natajwa mimi kwanza, unatulia. Ah, ni mwingine.
Ndio unaendelea na safari. Tumekuwa majambazi, tumekuwa wezi, tunaiba kile kilicho haki ya Mungu. Tutaujengaje ufalme wa Mungu? Tunaiba kile ambacho kilitakiwa kiwe cha Mungu, kiifanye kazi ya Mungu, kiijenge nyumba ya Mungu, Mungu afurahi ili ajitukuze kupitia hiyo nyumba. Tunafanya hivyo? Mimi makofi nilikuwa napiga hapa, lakini moyoni nasikia kama panga linakata. Sijafanya ninavyotakiwa kufanya. Kuna kitu kinaitwa malimbuko. Kuna mtu amewahi kutoa malimbuko? Msinyoshe, lakini tujifikirie mwenyewe. Katika ile kazi yako ya kwanza ama ule mshahara wako wa kwanza, uliwahi kutoa kama malimbuko kwa ajili ya Bwana? Katika shughuli yako ile ya kwanza uliyoipata sehemu fulani ukaipata, umewahi kutoa malimbuko? Hivi sadaka tunazozitoa ni sadaka za aina gani? Ni zile change za ziada ama ni zile ambazo zinaugusa moyo wa Mungu? Tunatoa kwa sababu tuna vingi, ama tunatoa kwa sababu tuna moyo wa kupenda na tunamtolea Bwana, kiwe kidogo ama kingi. Ndio maana nikakwambia kuna watu hawanacho, lakini hicho hicho wasichokuwa nacho kwa Bwana kinaonekana wanacho. Ndani ya kanisa hakuna maskini. Ulimwengu unaweza ukakuona wewe ni maskini, lakini Mungu hakuoni wewe ni maskini. Tuna ushuhuda kwenye Biblia. Yesu alitoa mfano wa yule mama mjane. Ni mjane yule mama aliyekuwa amefiwa na mumewe na ni bibi kizee, hana hata nguvu ya kufanya kazi. Kaakiba kake alikokuwa nako ndio akaenda akamtolea Mungu. Wakati Mafarisayo, Masadukayo na wengine hao walikuwa wakitoa kwa kujivunia, wanatoa na kumwaga, wanatoa vya ziada. Yesu akatizama akasema, yule ndo ametoa sadaka iliyomgusa moyo wa Mungu, katoa sadaka iliyogusa mtima wa Mungu. Hivi sadaka tunazozitoa zinagusa mtima wa Mungu? Usinijibu, ni maswali tu. Sadaka ninayoitoa mimi leo, tunaenda kutoa sadaka. Sadaka ninayoitoa mimi, haijalishi ni kubwa ni ndogo, vyovyote, lakini inagusa mtima wa Mungu. Sikwambii utoe kikubwa, sikwambii utoe 10,000 kumi. Alafu siku hizi tunajua sio wachungaji eh? Nasikia haya, nyanyua sadaka yako ipepee juu. Sasa mmefanya mpaka wachungaji watafute tekniki za kupata hela, maana anajua kwa vyovyote vile huwezi ukatoa 2,000 kama kuna 10,000 nyingine, alafu jirani yako ametoa 10,000 na mwingine ametoa 10,000. Kwa vyovyote vile tutajikuta unatoa 10,000 alafu kwa kuumia. Imewahi kukutokea umeplani kutoa sadaka shilingi 1,000, alafu bahati mbaya uko umeziweka, si bahati mbaya au bahati nzuri, umeziweka pamoja na hela zingine, ile unajitahidi kuchambua, alafu unatoa, kumbe unaenda kutoa umetoa 10,000. Umewahi? Mimi nimewahi. Alafu unajisikiaje? Hiyo 10,000 ulikuwa umeipigia mahesabu, hapa ni hivi, hapa ni hivi, alafu ndio umeitoa. Alafu unapiga ase. Yaani ingekuwa ibada matoleo yanatolewa, alafu ndio tunakuja kwenye neno. Najua siku hiyo neno nisingelisikiliza, sio hapa huko nisingelisikiliza, ningekuwa maana nilitoka nimenyong'onyea. Alafu baadaye sauti inaniambia, hiyo ndio imemgusa Mungu. Ala. Sasa hapo naanza na kujitakasa sasa, Mungu nisamehe. Kumbe ni sasa uone Mungu alivyo ajabu. Nikatoka nikaenda sehemu, nimekaa, mdogo wangu kwa mara ya kwanza. Oh, hey, haya, mdogo wangu kwa mara ya kwanza akanitumia 100,000. Nikampigia simu, bro, vipi, naona mzigo umeingia huku, umekosea? Maana hajawahi kunitumia hela. Umekosea? Akasema, wewe ndio mchungaji wa familia bwana, nimekutumia fungu la 10. Umeona kale ka 10,000 kule kamezaa zingine 10 10 zingine zimefika 100,000. Kwa hivyo unapo Fanya kitu chenye kumgusa Mungu, Mungu anafanya. Na toka siku hiyo nikawa nikienda kanisani, kale kakubwa ndiko nakatoa kakubwa katika zile transaction zangu nilizonazo mfukoni, hizo kakubwa kake ndo nafanyaje, ndo nakachomoa. Si zinaweza zikaja mafungu ya kumi, unaletewa fungu la huyu, kumbuka huyu ni Mkatoliki, huyo mdogo wangu ni Mkatoliki, alipaswa akatoe huko kwao. Ananiambia, wewe si ndio mchungaji wa familia bwana, kura fungu la kumi hilo. Nikamwambia, asante mdogo wangu. Kwa hiyo ujue kwamba hiyo ilikuwa speciali kwa muktadha huo, kwa kile ambacho tumetoa tumemgusa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kulijenga kanisa la Mungu. Tumekubaliana huu mwaka ni mwaka wa kulijenga kanisa la Mungu. Tunasukumwa na upendo wa kiungu kulijenga kanisa la Mungu. Tukisukumwa na upendo wa kiungu, hatuna hofu, hatuna wasiwasi, hatuna mashaka, hatunung'uniki, kwa sababu upendo wa kiungu unatusukuma sisi kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio ya wahubiri tu, si ya kuhubiri tu. Tumesikia hapa kuna mtu ametoa pesa yake, amenunua mavuvuzela, ameleta kanisani. Ni kazi ya Mungu hiyo. Kuna mwingine ameacha kazi zake nyumbani, anakuja hapa anamlilia Mungu. Ni kazi ya Mungu hiyo. Panatangazwa tunakwenda kushuhudia Injili, jamani, ni kazi ya Mungu hiyo. Tuna sadaka za Injili hapo, uinjilisti unatoa hata kama wewe hautakuja, sadaka yako imekuja na wewe umekuja, ni kazi ya Mungu hiyo. Kuja ibadani Jumapili kwa wingi ni kazi ya Mungu hiyo. Tunakuja kanisani kwa sababu ni Jumapili, ama tunakuja kanisani kwa sababu tunataka tusikie Mungu ana kitu gani cha kusema na sisi kwa siku hiyo na kwa wiki nzima. Tunakuja kanisani ili tumpendeshe Pastor Pasco, tunakuja kanisani ili tumpendeshe katibu, tunakuja kanisani tumpendeshe mchungaji Kenneth, tunakuja kanisani tumpendeze mchungaji Seth, tunakuja kanisani tumpendezeshe mchungaji Diki. Mimi huwezi ukanipendezesha rafiki yangu. Hatuwezi. Tunakuja kanisani ili tuonekane tumekuja. Unajua nisipoenda nitapigiwa simu. Unajua nisipoenda nitaulizwa. Unajua ngoja tu niende. Sikuwa nimeplani kwenda. Ala. Tutaijenga kazi ya Mungu tukiwa na attitude hiyo, tukiwa na ufahamu huo, tunajenga kanisa la Kristo. Jumapili tunaendelea. Usikose, ita na mwingine, tunajenga kanisa la Mungu. Pastor Kenneth, karibu.